Naomboleza kwa ndugu yangu Johana Ng'eno. Naomba President, Ng'eno amekufa, na mimi nataka Farouk awekwe ndani na Sudi na Cherargei. Hakuna kitu kingine nitazungumza, lakini so ndugu zangu wote tunaomboleza saa hii. Niko on the way, nataka niangalie scene mahali ndege aliangukia. Saa hii tuko na shida mara mbili. Kipkalya Kones na Lona alinyolewa kaenda bure, lakini leo hii haitaenda. So watu wangu wakina Riggy G, wakina Matiang'i, wakina Sifuna, wakina Kalonzo, tufuatilie kifo ya Ng'eno mpaka tujue ni nini, kwani tunasikia kwamba ndege ilibatilishwa ndege wakati alienda Masai Mara, wale watu walibebwa na maji. Tunasikia kuna crossing helicopters, na mimi nataka hiyo report, Bwana DCI director, Bwana Mohamed, hiyo ni habari sisi tunataka tukiwa viongozi, sababu police ni independent, ndio tunataka ili katiba tujue ya kwamba anatulinda. Hatuwezi furahia ya kwamba mtu amekufa kwa anga na hatujui ni kwa nini. Na alikuwa kwa biashara ya kusaidia wasanii marafiki wale watu wanyonge. So mimi kabisa, hiyo ni hoda. Naomba serikali kabisa atumie ujuzi yote na rais, mimi ni Kamila nani Cherargei na Sudi na Kibet Farouk akae pending, akae kwa remand. Kuna mazungumzo ya juzi, nina hofu na hiyo maneno, na hatutakubali tuachiwe wajane mjane ya lazima, hatakubali. So mimi natoka family ya Kipsigis, Ng'eno ni ndugu yangu, so poleni ndugu zangu, ni kutaki ya kuambiwa, poleni ndugu zangu.
Lakini mimi nikiwa nimekaa hapa chini nimeona breaking news.
Ng'eno amekufa.
Ng'eno amekufa. Mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno amekufa na helicopter bwana. Mimi na amekufia Nandi County.
Kwao huko.
Already mimi nikajua the government eats its own people. Johana Ng'eno juzi alikuwa anatetea watu wake huko wakiwa wameibiwa shamba Transmara, akapelekwa mbio na askari kama 300. Huyu ndio kiongozi mmoja tu wa Rift Valley anasema one term, lakini saa hii ameanguka nini ama amekufa nini? Sina uhakika ameuliwa, lakini kulingana na the mystery ya hiyo ndege kuna kitu ambayo haiendi vizuri.
Yes.
Anytime tunakuja hapa tunazika mtu na ajali yote ya helicopter, there is be something. Na usikuja hapa kudanganywa ati yeye nini, wacha tufanye uchunguzi, sijui. Saitoti alikufa kitambo hadi saa hii. CDF alikufa kitambo, like 2 years, hatujajua ni nini ilimuua. So to the family of Johana Ng'eno, may his soul rest in peace. Lakini si kumaanisha pia sisi kama Wakenya wengine tunge demand kujua hiyo ndege imeanguka namna gani. Ya mwisho, Mr. Speaker, serikali ya William Samoei Ruto, tafadhali spare us. Spare us. Nimeona kijana mwingine hapa Gatondo alikuwa ameongea matope ya serikali akisema yeye anataka kubandua serikali. Mjinga yeye. Sisi hatuna haja na kubandua serikali ya William Samoei Ruto. William Samoei Ruto ako na contract na Wakenya for 5 years. Na tukubaliane hapa. William Samoei Ruto ako na contract ya Wakenya 5 years. Gen Z wote wanafaa wajue tutasahihisha kazi ya William Samoei Ruto na ile manifesto alitupea 2022. Na kabla 2027 ijafika, hiyo kitu najaribu hapa kuleta ujinga kwa TikTok, wacha upuzi. Na vijana muache ujinga. Kusema unataka kubadua serikali, hiyo inakoro wewe ufungwe kabisa, kwa sababu ni maisha ya watu 54 million unaletea shida hapa. But it is very unfortunate Ati kuna kijana ametoka Rift Valley pia ameanza kutishia maisha ya Wakenya wengine, na sijaona the same same DCI ikikimbilia huyo kijana. Mimi sijui mnafanyaga kazi namna gani. Huyu kijana aliongea tu one day ameshikwa. Huyu kijana hata amepost mishale hajashikwa. Sasa hii tunaenda 2 days. Kwani DCI hata nyinyi mnaendeanga akina nani? Huyu kijana ashikwe ama tumshike tuwaletee na muache upuzi. So vijana, nimalizia niseme hivi, hii mambo ya kuwa excited iishe. Wacha William Ruto aende nyumbani kabisa, lakini usikuja hapa kusema unabadua serikali. Ukibadua serikali, hata sisi wenyewe wengine tuko free, utatuweka taabani. So serikali na DCI, huyu kijana wa Rift Valley tunawaomba within 2 days awekwe ndani. Asante sana.
Asante. Kwa majina ni Yesu Lawyer, kijana wa Siaya County, Ugunja constituency, Sigomere Ward. Mimi niko na jambo hapa. Juzi tuliona breaking news ilitustua sana kama sisi watu wa one term. Hiyo breaking news hii ya Johana ya Ng'eno hii, mimi nataka kuambia idara ya polisi, idara DCI, mbona watu wa one term ndio wanaanguka na ndege? Mimi nimeshangaa sana. Saa hii ukisema one term usipande ndege, idara ya polisi mfanye uchunguzi. Ile ya nani niliwawacha, ile ya huyu nani, huyu Jirongo, hiyo ya Jirongo, mbona mlituambia mnafanya uchunguzi mpaka leo? Haya, ya Ogolla mkasema mnafanya uchunguzi mpaka leo, bado hatujapata kitu yenye iliua Ogolla, tujapata kitu yenye iliua Jirongo. Saa hii Ng'eno pia alikufa jana. Bwana, mimi nakuambia, mimi naomba hii idara ya serikali DCI, maaskari wote, hiyo idara, huyu nani anaitwa nani, Murkomen. Murkomen bwana, hebu afuatilia hizi jambo. Tunataka kusikia ripoti ya ukweli ya ukamili. Tunataka ripoti ukamili. Hatutakuwa tunakufa hivyo hivyo kama umbwa, kama kuku. Ati ukipinga Ruto unakufa, ukipinga Ruto unakufa. Hii ni Kenya gani hii? Na mimi niliwaambia mtetezi alikufa, mtetezi wa wanyonge Raila alikufa. Saa hii msipochunga mtakufa kama kuku, kwa sababu huu jamani hatari, huu jamani hatari. Sasa hebu angalia, mtu anatoka anaenda kwa constituency yake, karibu aingie, mtu anaanguka na helicopter, alafu wanatuambia saa hii ati watu wamepata watu wanne, ati watu wawili wajapatikana. Hii serikali mnatuenjoy, na ndio maana sisi kama watu wa one term tunaambia Ruto, Ruto, ongea na security wako wafanye tunataka kujua nini iliua nani, nini iliua Ng'eno, nini iliua Ng'eno, hiyo ndege anakimbianga nini ilimuua na nani alifanya hiyo utafiti? Kwa sababu hata pilot akijua hii ndege ni mbaya, huwezi ingia kwa gari yenye haijatengenezwa, gari yenye inataka service. Huwezi toka na gari hapa paka huko side za Nyanza na hujafanya service. Na mimi ndio nawaambia hata watu wa Linda Ground, ati Linda Ground, wacheni kutembea na ndege fwafwa. Nilisema hata jana, Orengo, Sifuna, Babu Owino, Osotsi na hata huyu leader ya hawa watu Oburu hawa, wacheni kutumia ndege. Ruto hataki mwenye ana compete na yeye. Mimi nakwambia, sijasema msibadilishe maneno, sijasema ameua mtu. Mimi nasema hataki mwenye ana compete na yeye. Huyu Ng'eno alikuwa anasema ni one term, na huyu Ng'eno tumeona alikuwa anatetea watu wa constituency wake, hii mambo ya ardhi ya shamba. Hata tumeona video akifukuza maaskari wakiua wananchi holela holela, na juzi tuliona alidifa na hii serikali hii yenye inafanya kazi hii. Saa hii yeye ni mauti, unaona hiyo jambo. Alafu kwa matanga ataenda na kifo yenye imeua Ng'eno, kuna watu kwa serikali wamejua, kuna watu wamejua, na ndio maana sisi tuko tunapigania wananchi, tunapigania wananchi. Hii demokrasi Raila ndiye alileta. Unaona hiyo maneno, unaona hiyo maneno. Saa hii hata mimi Yesu lawyer sitapanda ndege, sitapanda ndege. Nikipanda ndege na sitapanda ndege bwana. Saa hii nimeogopa hata kupanda ndege kwa sababu mimi ni mtu wa one term. Nitapanda ndege aje? Nitapanda ndege aje? Nikufe niwache watoto wangu wadogo, ha?
Mimi nasema ya kwamba mimi nataka uchunguzi fanywe. Ogolla alikufa, hatujasikia kitu yenye limuua mpaka leo. Ndio huyu nani alikufa, huyu mwenye alizikwa na torch. Mpaka saa hii uchunguzi inafanywa. Hii serikali yenye tuko nayo hii serikali jameni, hii serikali, hii serikali. Alafu wengine wanasema ati tutam. Na ona vile watu wanakufa ovyo ovyo. Ona vile watu wanakufa. Ona vile watu wanakufa. Kama sio nini maskari, kama sio nini ndio hiyo ndege, kama saa hii hata ukitembea unaangalia mwenye ako kando yako. Sasa Wakenya tuungane pamoja. Unaona, watu innocent, mwenye anasema one time, mtu innocent. Hakuna kitu amefanya. Watu wadogo sana wenye walikuwa kwa hiyo ndege ni wa vijana wadogo miaka 25, 30. Sasa wewe unakufa kama hujazaa watoto hapa Kenya. Ona ule jamaa wa media, ule kijana mdogo. Hata sasa hii hawa watu wetu wa media watagopa kupanda ndege. Sasa mfanye uchunguzi ya kutosha. Unaona vile huyu jamaa amekufa, huyu Ng'eno, vile Ng'eno ameuawa. Hivi ndio walifanyia Ojode. Na hii mambo ya Saitoti. Saitoti pia walifanyiwa hivi kwa sababu walikuwa unajua Saitoti alikuwa anataka kingpin. Kingpin ya wa Kipsigis. Kingpin wa Kipsigis. Wakaua. The way Saitoti alikufa ndio the way nani amekufa. Sasa Wakenya tuko na uchungu. Tuko na uchungu. Saa hii mtu hataki kuona ukiendelea. Ukimpinga unakufa na ndege. Ukimpinga unakufa na ndege. Tuko na uchungu. The way Saitoti alikufa ndio the way Ng'eno amekufa. Sasa tuchangamkeni, sisi bado tuko tu kwa one term. Hivi ndio walifanya. Unaona hii Saitoti alikufa tu hivyo. Na huyu Ng'eno pia amekufa tu hivyo. Na mimi niko na swali. Wakenya, mimi niko na swali. Mimi niko na swali. Mbona hizi mahelikopta zinaangukanga tu eneo za Rift Valley? Unaona? Ogolla alikufa huko Rift Valley. Si ilikuwa huko Rift Valley. Haya, Saitoti huko. Huyu Ng'eno pia ni huko. Kwani hiyo weather ndio baya ama istahili ndege ifike ingiange huko? Na president anaendanga nyumbani namna gani na ndege? Na yake iangukangi. Mbona hawa ndio wanaangukanga Rift Valley? Sijawahi sikia mtu amekufa Luo Nyanza na ndege. Ati ameanguka hapa Siaya, ati mtu ameanguka na ndege amekufa Siaya. Sijawahi sikia mtu ameanguka Homa Bay na ndege amekufa. Sijawahi sikia mtu ameanguka hapa tuna nini Kajiado hapa na ndege amekufa. Ninakuanga tu Rift Valley, Rift Valley, Rift Valley. Nyinyi tunawaonea 18. Sikudanganyi. Na tumeshajua kitu yenye inaendelea na hatutanyamaza. Mimi nasema viongozi wa one term, ukijua uko kwa one term, usipande ndege, utaanguka na ndege. Viongozi wa one term, usipande ndege. Kama mimi sitapanda ndege. Ukipanda ndege wewe ni wa one term, unaanguka na ndege. Mfanye uchunguzi ya kutosha. Na mimi nataka kuambia watu wa one term, sitakuwa naongea hapa kila siku na mnajua sina meno. Nyinyi mnajua sina meno. Nilipata ajali na Owino Msiani. Ajali nikaumia mguu. Tena hii ajali ya maandamano hii ya nini? Baba kutoka Amerika. Tuligongwa kugongwa mpaka nikapoteza meno sita. Sina meno na mimi naongea hapa kila siku. Bwana nyinyi mnisaidie. Nataka niende nitafute meno. Nataka meno. Munisaidie watu wa one term. Sitakuwa naongea hapa na mimi sina meno, hata nyinyi mnaona. Hiyo ndio jambo. Mnitafutie bwana. Mimi sasa nakaa kama mtu wa Legio Maria na mimi nilipata ajali. Unaona hiyo jambo? Si unaona hiyo maneno? Bwana mnichangie. Nataka meno. Mwenye amejitolea nataka meno. Siwezi uza mguu yangu niende ninunue meno na nyinyi muko watu wangu wa one term. Muko. Tena nitapeana namba hapa. Nitapeana namba hapa. Nataka meno. Sita hakuna. Sita hakuna mwenye amejitolea ataninunulia. Nataka kutoa namba. Mimi ni mtu wa one term. One term. Somebody must go home. Somebody must go. Sasa mimi nataka mwenye ako na roho mzuri, nataka niende ninunue meno niweke hapa. Hata sasa nikiongea kwa media, meno iko. Namba yangu ni 07 01 68 4416.
0701684416 itatoa David Omondi Rapudo ama David Rapudo. Asanteni Wakenya, Mungu awabariki, mkuwe na hiyo jambo.
The Honorable Johana Ng'eno is my great friend, and he is my political ally and a confidant, and he has been very close to me for a very long time. In Kisumu, he called me before I was hounded out of office, and he told me what William Ruto is planning, and he was very disturbed. And he felt that by Ruto doing what he intended to do, he would destabilize his own government. And I was in Kisumu, he came to see me. And once Ruto learned that he was coming to see me in Kisumu, he sent the National Intelligence Service to bag my room so that he can record the conversation between me and Johana Ng'eno. And we had a big discussion, and he told me what he was going through and the way he was being persecuted for fighting for the rights of the Kipsigis people. He told me that a plan had been hatched to remove me from office because I was also fighting for the interests of my community the way he was fighting for his community. And he told me he was opposed to it, and he felt the president would destabilize his own government, which has happened. And he said he would do whatever he needs to try to persuade him. And immediately the recording was taken to William Ruto. He was summoned, and he was thoroughly intimidated, and he was a very worried man. So when it came to the impeachment process, he came to see me and showed me messages that William Ruto had sent him, threatening him that if he doesn't impeach me, he would face dire consequences. And he was crying. He came at 2 a.m. in the morning. And I listened to him and I told him, the die is cast. Ruto has the numbers, he has bought everybody. Even if you don't sign that impeachment, it will change nothing. Instead of endangering you and your life and your family, just go ahead and sign. He signed with a lot of tears. The same happened to Mohammed Ali, the MP for Nyali. He was also thoroughly intimidated, and he shared me with the messages Ruto was sending them from the United States. Since then, I've been talking to Ng'eno, and he has been under a lot of siege from Kipchumba Murkomen and Aaron Cheruiyot, trying to suppress his ambition to be the leader of the Kipsigis community. As late as last Sunday, we talked with Ng'eno, and I told him I'll go through Bomet, and he did encourage me to go through Bomet. After I went to Bomet, I was well received. He called to thank me for articulating the challenges facing the people of Kipsigis community. We don't want to say anything, but we want to call for thorough investigations so that the truth can be known. The Kipsigis people have had many challenges. Anytime a leader has emerged to lead the community, he has faced challenges. Kipkalya Kones also died in a helicopter crash and was a great leader of the Kipsigis community. Johana Ng'eno has died in a crash. As we call for investigations, I must say that Kipchumba Murkomen cannot be CS Interior, and the family of Ng'eno and the Kipsigis community and other Kenyans expect fair and transparent investigations, because Kipchumba Murkomen has been fighting Mheshimiwa Ng'eno. We want to ask President William Ruto to ask Kipchumba Murkomen to step aside to allow for thorough investigations into the air crash.